Kama unavyofahamu, jambo ambalo linaendelea bungeni jijini Dodoma ni kwamba wabunge wawili, mbunge wa Kawe Josephat Gwajima pamoja na Jerry Silaa mbunge wa Ukonga wameitwa na kamati ya maadili ya bunge kwa ajili ya kuhojiwa. Siku ya kwanza alihojiwa Gwajima, siku ya pili Mbeni jana akahojiwa Jerry Silaa, na leo tena amerudi Gwajima kwa sababu alitakiwa kuhojiwa kwa mara ya pili kuhusiana na kile alichodai kwamba chanjo ya corona inasababisha mazombi. So leo tukio la kushangaza kama unavyojua, siku ya kwanza alikuja na tukio moja la kushangaza baada ya kukataa kiti alichoandaliwa kukaa na kusema nataka nikae kwenye kiti kingine, na pia kukataa maiki au kipaza sauti alichoandaliwa akasema naomba kipaza sauti kingine. Leo na Jerry Silaa jana ameenda na vitabu vingi sana amevijaza kwenye begi. Sasa siku ya leo bwana Gwajima ameitwa, wakati anahojiwa amekataa kukaa kwenye kiti ambacho ameandaliwa, tena amehojiwa akiwa amesimama. Na video hii imetoka Clouds TV ikionyesha kwamba Gwajima amekataa kukaa na amesema yuko comfortable akihojiwa amesimama kwa sababu yeye amezoea kuhubiri watu akiwa amesimama. Hebu msikilize Gwajima akiwa anajibizana na kamati ya nidhamu ya bunge wakati anahojiwa. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi. Asante.
Sijui leo karibu kwenye kiti.
Asante.
Karibu kwenye kiti au leo utahojiwa umesimama?
Leo nitasimama leo, hamna neno. Shazoea kusimama.
Leo umeamua kusimama.
Na mwenyekiti.
Kwa nini hutumii kiti? Labda una sababu maalum.
Kusimama na
Naomba washa maiki au nawe tukubadilishie kama juzi.
kama mnaweza sawa, lakini leo sawa, leo ni sawa.
Leo ni sawa eh?
Leo ni sawa, hamna neno.
Sawa. Kwa hiyo leo umetumia maiki hiyo, tunakushukuru. Sasa nilikuwa nakuuliza una sababu yoyote ambayo inakufanya usikae kwenye kiti chochote?
Niko comfortable kuongea nikiwa nimesimama.
Una tatizo lolote la kiafya?
Kama itakupendeza.
Waheshimiwa waandishi wa habari, karibuni. Asanteni sana waandishi wa habari. Kama ilivyo kawaida yetu ni kwamba shauri linapotaka kuanza basi huwa tunawaruhusu nyinyi muweze kutupitisha, labda kama kuna jambo lolote hata moja tu tunaruhusu kama mnataka kuuliza kabla hatujatoka, ili tuendelee na kikao. Nadhani hakuna, kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari mtupishe tuweze kuendelea na shauri lililoko mbele yetu la Mheshimiwa Josephat Gwajima.